Zakaria 1 kana Zakaria Kikamba, Zakaria 1, tutaanza mstari wa 18 kuteremuka, na kichwa ni ya kwamba kukolania kila kinaikanite, gathering the scattered. Zakaria chapter 1 verse 18. Zakaria chapter 1 verse 18, tutasoma mpaka 21, na nimesema ya kwamba kichwa cha ujumbe wetu ni ya kwamba gathering the scattered. Gathering the scattered. Wale ambao wananoti mahali, gathering the scattered, kana kuungania kila kinaikanite. Amen. Kuungania kila kinaikanite. Na ninaomba nisomewe na Kikamba. Somewa na Kikamba, na mimi nitasoma ile Biblia niko nayo ya Kizungu. Hii ningependa tu ikaingie kwa masikio yako na lugha ambayo unaielewa vizuri. Njui nitasomewa na nani Kikamba? Mwende chukua hiyo Biblia unisomee Zakaria 1:18 mpaka 21.
Na nookĩlya metho makwa na noona, na sisya, mbya ina. Na namwĩa mũlaĩka ũla waneenaa nakwa, Ii nĩ myaũ? Na anzũngĩa, Ii nĩ mbya ila syanyaĩĩkisye Yuta na Isilaeli na Yelusaleme. 20. Na Yeova ambon'ya atwii ana. Nĩvo naisye, Aa mooka kwĩka ata? Na anzũngĩa ambĩa, Ii nĩ mbya ila syanyaĩĩkisye Yuta mũvaka vatyaĩ mũndũ waaũkĩlya mũtwe. Ĩndĩ ii nĩsyooka kũmatĩsya, kwĩkya mbya sya i mbaĩ nthĩ, ila syookĩlilye ũvya wasyo ĩũlũ wa nthĩ ya Yuta ĩmĩnyaĩĩkye.
Imenyaje. Amen. Maandiko imesema ya kwamba then I raised my eyes and looked, and there was four horns. And I said to angel who talked with me, "What are these?" So he answered me, "There are horns that have scattered Judah, Israel, and Jerusalem." Then the Lord showed me four craftsmen, and I said, "What are these coming to do?" So he said, "These are the horns that scattered Judah, so that no one could lift up his head. But the craftsmen are coming to terrify them, to cast out the horns of nations that lift up their horns against the land of Judah to scatter it." Father, we are so grateful for your word. This day, Lord, we commit unto you, ready to hear from you, Lord. May you feed us, with Jehovah, through your word as per your will, to the honor and the glory of your name. We bless you, we honor you. In Jesus' name we pray. Amen. Nimesema ya kwamba kichwa cha ujumbe wetu ni ya kwamba kuunganisha ama kuokota okota kile ambacho kimetawanyika. Amen. Kurudisha kwa pamoja kile ambacho kimetawanyika. Kuleta kwa pamoja kile ambacho kimekosa mwelekeo, kile ambacho hakiko mahali ambapo kinafaa kukua. Na neno la Bwana limenena nasi kupitia kwa nabii wake Zakaria. Zakaria alikuja wakati ufalme ulikuwa chini Ya mfalme ambaye alikuwa anaitwa Cyrus. Wakati ule Cyrus alikuwa anatawala wakati ule wana wa Israeli, ndipo tunaona Mungu anainua Zakaria katika kile kipindi, kwa sababu Juda, Israeli na Yerusalemu walikuwa wametawanyishwa na kupelekwa exile ama kupelekwa katika utumwa. Na hapo ndipo Mungu anainua mtumishi wake nabii Zakaria, na ili akaweze kunena juu ya wana wa Israeli, akaweze kunena juu ya yale mambo Mungu anaenda kutenda na kurejesha kwa pamoja wana wa Israeli kama familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo tunaona katika yale mambo Mungu aliweza kunena na Zakaria juu ya Israeli, moja ni zile pembe ambazo zilikuja kwake kama maono. Alipokuwa amekaa akaletewa maono na Mungu, na Mungu akampea maono ya wana wa Israeli, na akawauliza. Alipoona yale maono pale, akaona pembe nne kanambia ina. Wakati aliona zile pembe, aliweza kuuliza yule malaika aliyekuwa ametumwa na Mungu kumletea ujumbe, akaweza kumuuliza, na ni nini hizi ambazo ninaona? Akasema ya kwamba hizi ni pembe zile ambazo zimetawanyisha Juda, Israeli
Israeli na hata Yerusalemu. Bwana
Yesu asifiwe. Na hapo ndipo maandiko inatuambia ya kwamba wakati ule Mungu akaweza kunena naye na akauliza malaika wa Bwana wakati alipokuwa anamuonyesha ile vision, akamuuliza, basi hawa wamekuja kufanya nini? Baada ya kuona four craftsmen ama wakapenda wanne walipokuwa wameinuliwa, alipouliza malaika, na wale ni kina nani? Maandiko imetuambia kwamba aliweza kupata jibu na akaambiwa ya kwamba hawa ni wale ambao Mungu ameinua na ili wakaweze kuleta kwa pamoja Juda, Israeli na hata Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Bwana limenena juu ya hizo pembe nne ambazo zina represent maeneo yote ama all four corners of the world. Ina represent maeneo manne ambayo iko katika Yerusalemu, Juda na hata Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa maandiko pale inaongea juu ya pembe ambazo ziliinuliwa. Ziliinuliwa wakati gani? Ziliinuliwa wakati shetani alisimama na kutaka kutawanyisha kile ambacho Mungu alikuwa amekiweka kwa pamoja. Maandiko imetuambia ya kwamba zile pembe nne zilikuwa zimeinuliwa na ili zikaweze kuwatawanyisha, na ili zikaweze kuwaweka kando, zikaweze kuwachanganya, zikaweze kuharibu mafikira zao, zikaweze kuharibu maeneo yao, na zikaweze kuwafanya watu ambao hawana mwelekeo. Na hapo ndipo Mungu alipoangalia akaletea Zakaria yale maono, na ili akaweze kumwonyesha kile kinaendelea katika maeneo yale. Na alipomwonyesha akampea suluhisho, kwa sababu maandiko imetuambia ya kwamba na kweli kuoneka atui ana. Bwana Yesu asifiwe. Four craftsmen ambao Mungu amewainua ni kwa ajili ya kuleta kwa pamoja ile familia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko ikawa inanielezea vizuri, wakati Zakaria ako katika ile vision, Mungu akanena pamoja naye na akamwambia, hawa ambao wameinuliwa wamekuja na ili wakafanye kazi. Hawa ambao wamekuja na ili wakaweze kufanya kusudi la Mungu, na ili wakaweze kuelewa kile ambacho kinafaa na vile kinafaa kufanywa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anatupenda sana, na Mungu wetu ni wa ajabu zaidi. Alipokuwa akinipea hii neno, aliweza kunikumbusha vile aliweza kunipea maono ya maeneo haya alipokuwa ananituma. Bwana Yesu asifiwe. Na akawa ananikumbusha.
Vile aliweza kunipeleka in a vision na akanipeleka katika hii junction iko hapa, akarudi akanipeleka ingine iko pale ya kuingia Catholic. Bwana Yesu asifiwe. Na akawa ananielezea mambo kadhaa yale yameshika maisha ya watu, zile pembe ambazo zimejiinua, na ili watu wa Mungu wasiweze kufaulu, watu wa Mungu wasiweze kuona Mungu, watu wa Mungu wasiweze kuinuka, watu wa Mungu wasiweze kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na akawa ananiambia ya kwamba hizo pembe zikiwa zimeinuliwa katika maeneo yetu, huenda tutakaa sana tukiita huyu Mungu tusimpate. Huenda tutalilia Mungu sana tukimwambia Mungu tusikie, Mungu tutendee, na asiweze kutenda, kwa sababu pembe tayari zilipoinuliwa zilikuja kutawanyisha, zilikuja kuharibu, zilikuja kutawanyisha kile ambacho Mungu alikuwa amejikusanyishia. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akawa ananielezea na ananifunulia ya kwamba tuko katika maeneo ambayo yako namna hiyo, na yako katika maisha yetu, na yako ili tukaweze kuishi maisha ambayo sio yetu, maisha ambayo haijatengenezwa ni kwa ajili yetu, kwa sababu hizi pembe nne zinapoinuka kuna mambo kadhaa zinaleta katika maisha yetu. Ninapoongea juu ya pembe, pembe ina represent ama inaonyesha nguvu za giza zilizoinuliwa katika maeneo tofauti tofauti na njia tofauti tofauti, zikaweze kushika maeneo, zikaweze kushika maisha yako, zikaweze kukutawanya, usijielewe, usijijue na hata usijifahamu. Na Yesu asifiwe. Hizi pembe zinapoinuliwa huwa zinakuja kutuoppress ama zinakuja kutupea stress ama kutufanya tusiweze kuendelea. Hizi pembe zinapoinuliwa zinakujanga na ufalme wa giza, unakuja unatawala. Hizi pembe zinapoinuliwa zinakujanga na maadui zetu, zinakuja zinatufunga macho tusiweze kuona kile ambacho kiko mbele yetu na kile ambacho kimeachiliwa ni kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akawa ananiambia ya kwamba katika maeneo yalipokuwa ananipea lile neno, akaniambia kwamba kunazo pembe ambazo zimeinuliwa in four corners of this area ambazo zimeshika, na hata tufanye nini, asipoinua the carpenter, asipoinua mmoja wa kusimama aingie katika kila maeneo, na ili akaweze kutawanyisha na akaweze kukutanisha tena, huenda ikawa tutakaakaa tukimngojea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akaniambia kwamba katika maeneo haya hizo pembe zilipoinuliwa zinakuja zinashika biashara za watu wa Mungu ama mapato ya watu wa Mungu, zinakuja zinashika familia za watu wa Mungu, zinakuja zinashika maisha ya wokovu ya watu wa Mungu, zinakuja zinashika maeneo yetu. Unapata ya kwamba tunapojaribu kusonga hatua moja tunajipata tumerudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini habari njema ni ya kwamba wameinuliwa wanne ambayo wamesimama katika kila pembe, na ili wakaweze kufanyia kazi na kurejesha kile ambacho kimekatiwa, kile ambacho kimetawanyishwa katika maeneo yetu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The carpenters has already raised. Mungu akaniambia ya kwamba ameinua the four carpenters to deal with the four horns ambazo zimeshika maisha yetu, na ili unapojaribu unapata maisha ni kung'ang'ana, unapata maisha iwezi ikasonga na mbele, unajaribu kusimama kwa wokovu unapata hapana. Ni kwa sababu zimeinuliwa pembe nne kuhangaisha maisha yako. Maandiko imetuambia aje? Zakaria akaonyeshwa kwa maono, akafunuliwa kile ambacho kinatendekea wana wa Israeli. Inahitajika Mungu peke yake aweze kutufunulia kile kinahitajika katika maeneo haya, kile kinahitajika katika kanisa, kile kinahitajika katika boma Akufunulie mambo, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye hufunua mambo kwa watu wake.
Amen.
Kama Zakaria angeitwa tu na akose kufunuliwa kile kimefanya Waisraeli wasisimame, huenda ikawa katika uongozi wake angefanya chochote, lakini alipoinuliwa na akaonyeshwa kile ambacho kinakula ile jamii ya Israeli, akaweza kusimama kwa sababu Mungu alimuinua na akamwonyesha suluhisho.
Amen.
Akamwambia the four carpenters wameinuliwa.
Amen.
Seremara wanne wameinuliwa. Amen.
Amen.
Seremala wanne wameinuliwa. Haleluya.
Amen.
Seremala wanne wameinuliwa.
Amen.
Wameinuliwa ili wakandili na hizo pembe nne zilizoinuliwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapojua hivyo, tunaenda mbele zake tukijua ya kwamba ile pembe ambayo imeinuliwa ya umasikini, tayari seremala ameinuliwa kupigana na hiyo roho na kuiweka chini.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Pembe ambayo imeinuliwa katika maeneo haya ya devil worshiping, naye seremala ameinuliwa wa kundili nayo na kuikata. Haleluya. Kwa sababu maandiko inatuambia kwamba Zakaria akaambiwa hawa maseremala wameinuliwa na ili wakaweze kukata ambacho kiliinuka na kuskata wana wa Israeli.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Mungu wetu anatupenda zaidi, na akiwa anatupenda hivyo anatuwaza mema, na ndio maana huwa anafunua yale mambo ambayo yanaendelea katika maisha yetu.
Amen.
Mpendwa, kama hujawahi jua, tuko na Mungu ambaye anafunuanga mambo.
Funua.
Nilikuwa ninashuhudia Kevin jana jambo Mungu amenifunulia, ambayo kama sikufunuliwa kwa Mungu na kunipea ufunuo, actually singeweza kujua.
Yes. Yes.
Siku moja nitawashuhudia hiyo, niwaambie kile alifunulia, sio kwa ajili ya kanisa, hiyo ilikuwa issue yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akanifunulia mpaka nikashangaa, Mungu, kama sio wewe kunifunulia hii, ningefunuliwa na nani? Ningejua aje? Kama sio Zakaria kufunuliwa na Mungu, ni kwa ajili ya wana wa Israeli, wangeishi wakiwa wamepotea. Lakini nimekuja kukuambia huyo Mungu aliyefunua ni kwa ajili wana wa Israeli, amefunua kwetu siku ya leo, na anatuambia ya kwamba maseremala wanne wameinuliwa na ili kupigana na zile pembe ambazo zimeinuka katika maisha yetu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akawa ananiambia kwamba hata kama ni pembe ya masikini, ameinua seremala wa kuikata.
Amen.
Hata kama ni pembe ya idol worship, ameinua seremala wa kuikata.
Yes. Amen.
Hata kama ni pembe ya magonjwa, ameinua seremala wa kukata.
Yes. Amen.
Hata kama ni nini katika maisha yako, ameinua seremala.
Yes. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Seremala ameinuliwa ni kwa ajili yako kukata hiyo pembe.
Amen. Yes.
Mbese kwiwa tetona na kwiyikiria mutwireni wako.
Yes.
Mungu ako tayari kundili nayo.
Ako tayari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa Israeli walikuwa wamechukuliwa na kutawanyishwa na kuwekwa katika umateka. Na katika ule umateka wakawa watu wa kawaida, watu ambao wanaabudu miungu, watu ambao wanafornicate, watu ambao wako na wivu, watu ambao wako na mahasira, watu ambao hawapendezi Mungu.
Yes. Yes.
Na ndio maana Mungu kwa sababu ni wa huruma nyingi, ikafika mahali akawahurumia
Amen.
na akatumana katika maono, akatangaza ya kwamba seremala ameinuliwa ni kwa ajili ya maisha yao. Nami nimekuja kukutangazia mpendwa, huyo Mungu ambaye alipenda wana wa Israeli ndiyo baba yetu, na anatupenda kuliko vile tunawaza, kuliko vile tunaona.
Amen. Amen.
Ako tayari kukata chochote ambacho kimeinuliwa katika maisha yetu, kilichofanya maisha yako yakawe vile yalivyo.
Amen.
Amen.
Vile yale maisha ilivyo, sio yale yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha sio kalama mtima mako. Hata mimi ile nakaanga sio yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kataa, kataa kama maisha ile Mungu alikuumbia. Kataa kufinyiliwa, kataa kukaliwa, kataa kuonewa, kataa kukaa katika maisha ambayo ni ya kilio kila wakati.
Amen. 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 Mm.
Na nonginotwetwe ya ulea lazima, kwa sababu nayo pembe ikiinuliwa haiwezi ikarudi bila kukata, lazima ikakate. Wacha hiyo pembe ikakate chochote ambacho kiko na shida katika maisha yako, na hata kwa sababu ya maisha yako ya wokovu, kila pembe ambayo inafanya usisimame. Sikiza hii vizuri, kila pembe inayofanya usisimame na ukae maisha ya utakatifu, ni wakati wako ujue ya kwamba seremala ameinuliwa, nayo ni neno la Mungu, naye ndiyo Mungu mwenyewe ambaye akikuja anakatakata, anakatakata, alikaa naka sehemu twile wako, mwachilie akakatekate. Kinachosababisha usimpendeze, kinachosababisha usitende kusudi lake, kinachosababisha ukae vile ulivyo, maisha mene matemaku, kataa, mwachie akakate.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu anatupenda sana na ako na mpango mwema juu yetu. Anangojeanga tu tukalisikie neno na kulipokea. Sometimes tunakaanga na unapata katika maisha yetu unaulizanga Mungu, na kwa nini Mungu nipitie haya na mwaka unaisha? Na kwa nini Mungu nipitie haya mwaka mwingine unaisha na hata miaka 10 inaisha? Ni kwa sababu wakati pembe iliinuliwa kutawanyisha kilichokuwa chako, haukujua ya kwamba naye seremala aliinuliwa, na anapoinuka unamwachianga akate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu na atuhurumie, kwa sababu tuko katika maeneo ambayo pembe zimeinuliwa mahali hapa za wachawi na waganga na mandiviners wa kutawanyisha kanisa la Kristo. Kazi yao hakuna kitu ingine. Usifikiri wanakuanga na haja na maisha yako, hata watakangi kukusaidia. Wanatakanga wakutoe katika njia za Mungu, wanatakanga wakutoe kwa mapenzi ya Mungu, wanatakanga wakutoe kwa nafasi yako ya Mungu. Na ili unapotoka wanaachwa pale wakishangilia. Unapoteswa na shetani anapokuhangaisha wanaanza kushangilia. Ni kwa sababu kazi yao hawakuja kufanya kitu ingine, walikuja kutawanyisha kile Mungu amejiokotea kwa pamoja. Shetani ashindwe milele.
Amen.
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 Ni kwa sababu tusipojua zile maroho zimeachiliwa katika maeneo yetu, hatutajua kupigana nazo. Lazima kwanza tujue zile maroho na ili tukaweze kujua kuoperate. Lazima tukajue zile maroho, zile pembe ambazo zimeinuliwa. Ninapoongea juu ya pembe ni yale maroho ambayo imeachiliwa, na maandiko imetuambia ya kwamba yameachiliwa pande nne. Kwa hivyo hakuna mahali hakuna roho ina operate. Hata hapo kwako nyumbani kuna ile roho ambayo imeachiliwa pale ina operate. Na usipojua ile roho ina operate hapo kwako nyumbani, huenda ikawa hutajua kupigana nayo. Siwaambie Mungu akufunulie, ujue ni roho gani inaoperate kwako nyumbani.
Amen. Amen.
Katika maisha yako wewe mwenyewe kuna zile horns ama zile pembe ambazo zinapigana na wewe na zinafanya kazi, zinatafuta nafasi ndani yako. Ni jukumu lako ukaweze kuzielewa na ili utangaze ya kwamba seremala ameinuliwa kukata. Kwa hivyo wewe maroho hauna nguvu, hauna uwezo, hauna mamlaka katika maisha yangu. Na ukijua hivyo hautatanga tanga, hautakaa ukiwa hauelewi vile kunaenda. Lakini nashukuru Roho wa Bwana unapomwachilia katika maisha yako, anakuchanga na anaingia ndani na anaanza kukufunulia mambo. Anakufunulia mambo yale imefichwa, anakufunulia yale mambo imetendeka.
Ni kwa sababu anatuambia, anafunulianga watu wake hata kabla la jambo alijatendeka. Wakati mchawi anakuja kwako anazunguka, unaamuka asubuhi unapata kuna mambo ambayo imeendelea hata kama uelewi ni nini. Unapoingia kwa maombi unasikia unaelekezwa, katana na roho ya uchawi. Unapoomba akidhania kile alipanda kitatendeka, anapata kiliisha nguvu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini haya yote yanatendeka tunapoelewa zile pembe ambazo zinatawala, na tukijua zile pembe ambazo tunatawala, tunajitia nguvu tukijua naye Mungu ameinuliwa.
Amen.
Yesu Kristo ameinuliwa.
Amen.
Pale msalabani aliinuliwa, na ili akate chochote ambacho kwetu ni kigumu, na ili akate chote ambacho kwetu ni kizuizi, na ili akate chochote ambacho kwetu kinatuzuia kupenya.
Amen.
Na Mungu ni mwaminifu, na kwa sababu yeye ni mwaminifu atatusaidia. Naomba uandike hizi, utajisomea kwa wakati wako. Sitasoma, lakini naweza jiandikia. Jeremiah 23 verse 3. Jeremiah 23 verse 3. Utasoma pale uone ya kwamba Mungu ako tayari kuunganisha ama kuungana the remnants wa kondoo wake. Ataenda kukuunganisha tena kondoo wa lishe yake kwa pamoja. Isaiah 11 verse 12. Isaiah 11 verse 12 anasema ya kwamba he has raised a banner for the nation. Hallelujah. He has raised the banner for the nation to gather his people from the exile. Ameinua mbana yake. Mbana ni ile kitu inainuliwa ya kutangaza, kama ile tumeweka pale nyuma na ingine tumeweka hapa juu. Maandiko imetuambia kwamba katika hiyo Isaia, na Mungu ameinua mbana. Hiyo mbana inapoinuliwa inatangaza ya kwamba watu wa Mungu wanakusanyishwa kwa pamoja, wanatolewa katika utumwa. Mpendwa, sikubali Mungu akakukusanye na akutoe katika utumwa wa maeneo yako. Sikubali Mungu akakutoe katika utumwa wa ile dhambi ambayo unasikianga umejipata tu umetenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maisha yetu ya wokovu kuna yale mambo ambayo tunajipatanga tu tumefanya na tunakosa kujua ya kwamba tuko katika utumwa wa hiyo jambo. For example, unaweza pigia mtu simu hajatoka nyumbani na kuambie ndio huyo mimi ninafika, na anajua hajatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo ambayo kwetu ni vizuizi, tumekaa katika exile ya yale mambo ambayo tunaona kwetu ni mambo kidogo kidogo. Achia seremala akakate, achia seremala akakate.
Amen. Amen.
Roho zozote zile zinaweza sababisha wewe usione mbingu.
Yes.
Hata kama ni roho ya wivu, mwachie akakate.
Yes. Cut.
Hata kama ni roho ya mahasira, mwachie akakate.
Cut.
Hata kama ni roho ya immorality, mwachie akakate.
Yes. Cut.
Ako na nguvu ya kukata. Hata kama ni roho ya kisirani, mwachie akakate.
Yes.
Hata kama ni roho ya kusikia hauwezi ukasamea, mwachie akakate. Kwa sababu kama yeye Yesu mwenyewe amekusamea, who are you not to forgive?
Yes.
Mungu atusaidie. Na tusipoelewa neno la Mungu, tusipojua kile maandiko inatuambia tufanye, maandiko hutuambia kwamba tutakaa tukiwa tumepotea kwa sababu hatujui. Lakini unapojua ya kwamba seremala ameinuliwa kukata pembe, au tang'ang'ana na pembe kidogo kidogo za umasikini, pembe kidogo kidogo za ukosefu, pembe kidogo kidogo za kukosa amani. Unakaa kwako unapata una amani, unajua seremala ameinuliwa kuondoa kishirani, kuondoa chochote kinakukosesha amani na kukuweka amani, kwa sababu huyu seremala ni neno la Mungu, nayo neno la Mungu ni huyo Mungu aliye ndani yako na ndiye anafanya kazi ndani yako. Mwachie akakate. Ukimuita seremala anaingia na anakata, kwa sababu tumeambiwa na seremala ameinuliwa kukata kile ambacho kiliinuliwa na kukusanyisha kwa pamoja kile kilitawanyishwa.
Amen. Mm. Ndio. Amen.
Mpendwa, ni nini chako ambacho kilitawanyishwa?
Mm.
Ni nini unaangalia katika maisha yako unaona kilitawanyishwa? Ni nafasi yako ukaite seremala akakusaidia kuokota kwa pamoja.
Eh.
Ni wakati wako ukaite huyu Mungu akakusaidia kuleta kwa pamoja kile ambacho kimekuwa scattered. Ako na uwezo na ako na nguvu za kutenda. Ukimwachia atatenda. Matthew 24:31. Matthew 24:31 inaongea ya kwamba and God will gather his elect from the four winds, ama from the four corners. Vile seremala wameinuliwa pembe nne, hivyo ndivyo Mungu anasema ya kwamba na mimi nitainua, nitawakusanya wana wangu katika pembe nne na niweze kuwaleta kwa pamoja. John 10:16 nikimalizia ni ya kwamba na yeye atatufanya familia moja. John 10:16 atatufanya familia moja. Ni ombi langu ya kwamba ataenda kukusanya kanisa lake katika maeneo haya from all four corners na walete kwa pamoja kama familia moja ya Kristo, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Na kama aliweza kutendea wana wa Israeli, na sisi ni watoto wake, atatutendea. Simama na miguu yako.